Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Kutokana na msongomano wa kesi nyingi kwenye mahakama nchini, Chuo Kikuu cha MKU kwa ushirikiano na taasisi za kutoa mafunzo ya maridhiano, wanafunzi zaidi ya 30 wamefuzu kama wataalamu wapatanishi wa kutatua migogoro miongoni mwa jamii na pia vilevile mahakama. Ni hafla ambayo iliwaleta pamoja washikadau wa Chuo Kikuu cha MKU, wakurugenzi wa shirika la FIDA na taasisi ya kutoa mafunzo ya upatanishi wa Suluhu Mediation Center. Wakizungumza kwenye hafla hii, wamekiri kuwepo kwa idadi ndogo ya wapatanishi nchini, na hii ikiwa ni njia moja ya kutafuta suluhu kwa mizozo nje ya mahakama. Wanafunzi waliofuzu hapa wameonyesha nia yao njema ya kutumia ujuzi waliopewa hapa ili kuweza kutekeleza wajibu wao kwa kutetea jamii na kusuluhisha migogoro pasipo na upendeleo wa aina yoyote.
We started this to build a capacity of mediators who can then mediate matters and resolve disputes both out and in court. And now we are joining hands with FIDA Kenya, who are leading in human rights, women rights and children, and mediation. FIDA is great on mediation. That synergy makes our certificate absolutely strong.
It has been a week full of learning, full of fun, and also we now have a new crop of mediators who will help to bring justice closer to the people, will help people get justice cost effectively.
I'm very happy. It has been worthwhile. The training was very beneficial, very practical, and I'd like to thank Suluhu Mediation Center for facilitating it, as well as Mount Kenya University.
This course on mediation is one of the mechanisms of alternative dispute resolution outside, apart from the normal court system, the party. But in mediation, both parties, because they will engage each other and make agreements or reach solutions that will be profitable to both of